Pole sana rafiki yangu kwa kumpoteza mama yako. Najua ulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Jambo, kijijini wanasemaje?
Huko kwema tu mwanangu, za hapa.
Ah, salama. Mke wangu yupo hapo, nadhani mimi nawahi kazini, tutawasiliana baadaye.
Mwanangu, ungeshuka hata unisalimie babangu, hatujaonana muda.
Ah, mama nawahi masuala ya pesa. Sasa si nitakukuta tu nyumbani, kwani kuna shida gani mama yangu? Wewe umeshafika, enjoy maisha mama. Baadaye.
Kiongozi, ungemsikiliza tu mama, huwezi kujua ana shida gani.
Ah, mama yuko nyumbani bana, ana shida gani? Yuko nyumbani, akitaka chakula anakula, akitaka pesa anapewa. Mimi najua anataka story tu huyo. Mimi niko busy na kazi.
Mume wangu. Mume wangu.
Hmm.
Mama anaumwa toka jana. Kwani tusimpeleke leo hospitali?
Okay. Nimekutumia 500,000 hapo. Utampeleka hospitali, afu kama kuna hela itapelea utaniambia, sawa? Mwaishe hospitali.
Mume wangu. Kwa nini tusimpeleke wote? Unajua na wewe ukienda ina maana kubwa sana kwake kuliko wewe kwenda kazini afu niachie mimi ndo nimpeleke. Yule ni mama yako lakini.
Pale hospitali hawahitaji sura yangu, wanachohitaji ni pesa. Kwa hiyo unapompeleka mimi naenda kutafuta pesa zingine. Sio, umeelewa vizuri? Mwaishe hospitali.
Mume wangu, pesa haina umuhimu kuliko utu.
Kikubwa ni matibabu. Wewe mwaishe, nitakuja jioni nitamuona. Pole. Sasa hivi nawatamani wenye mama zao. Nimejifunza thamani ya mama huwezi kuilinganisha thamani ya pesa. Pesa ina nguvu, lakini haina nguvu ya asili kama nguvu ya mama. Mimi nilikuwa mjinga.